Mambo vipi Tanzania? It's been a while, lakini tunakutana tena kwenye ER, yani Entertainment Reviews. Mimi naitwa Mina Ali.
Mimi ni John Jackson msanuaji.
Kazi yetu sisi kikawaida huwa ni kureview soko la entertainment, whether ni kitu cha kwenye mziki, kitu cha kwenye movies, yani entertainment in general. Sisi huwa tunahusika kwenye kureview vitu tofauti tofauti. Na leo masaa kadhaa iliyopita Vanessa Mdee na Rotimi walikuwa live kupitia YouTube ya Vanessa.
Yeah. Yeah.
Umeona wakiongea vitu tofauti tofauti na Vanessa akimfanyia interview mpenzi wake Rotimi. Kama unafahamu vizuri, jana ilikuwa ni siku ambayo In My Bed video imetoka rasmi, na wenyewe wakawa wanafanya kama red carpet ya home ya kupremiere hiyo ngoma.
Yeah. Nimeona hiyo.
Umeona, so wakawa live. In My Bed ni ngoma ya Rotimi kali kali sana ambayo ipo kwenye EP ya The Beauty of Becoming, ambayo EP hiyo imetoka June 2020, lakini ngoma ya In My Bed ilitoka Disemba 12 mwaka 2019.
Oh yeah.
Nakumbuka Disemba 30 Rotimi na Vanessa waliperform In My Bed hapa nchini Tanzania, na mimi nilikuwepo kuitazama hiyo show. Ngoma imetoka tangu Disemba. Moja kati ya kitu ambacho Rotimi anazungumza kwenye hiyo live ni kwamba walitakiwa watoe video tangu March, lakini imeshindikana, na ndio maana video ya In My Bed imetoka sasa hivi.
Okay. Na sababu ambayo ilisababisha video hiyo ikachelewa kuishoot ilikuwa ni issue ya corona.
COVID-19, hao hapa wenyewe wanazungumza.
Been trying to shoot this video for the longest time. It's been, what, a year almost? A year? But we finally got it. We finally got it. As you can see, my beautiful co-host, my beautiful partner.
Hello. Yes, I'll be hosting this particular red carpet.
Yep, In My Bed ndo video imetoka, lakini mafanikio pia yapo John Jackson.
Kwa sababu ukiangalia In My Bed ni moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye platform mbalimbali za kusikiliza muziki.
Bado inafanya vizuri, yes.
Of course nazungumzia hapo Spotify, Tidal ukienda pale, iTunes, kote kule inafanya vizuri sana. Na kama ulikuwa ufahamu, hiyo ngoma amemshirikisha Wiley.
Wale, yes.
Moja kati ya rap ambayo mimi nawakubali sana. Na hii ngoma bana ni sample.
Mkali sana.
Ni sample kutoka kwenye ngoma ya mwanadada anaitwa Enya, kama unamfahamu. Ngoma yake ilikuwa inaitwa Boadicea. Ilitoka mwaka 1987. So 87, lakini ukisikiliza sasa hivi the way ambavyo imekuwa sampled, unaona ni ngoma fulani kali na una wish kuendelea kuisikiliza.
87 Rotimi katembelea.
Yeah.
Ni ngoma ambayo kama alivyosema John Jackson na mafanikio yake na vitu kuihusu vile vile. Lakini moja kati ya kitu ambacho kilichukua macho yangu sana ni pamoja na Rotimi kuelezea wakati anazungumza changamoto. Vanessa alikuwa anamuuliza swala la changamoto ambazo amekutana nazo kwenye kushoot video na nini.
Yeah.
Ukizingatia kuna corona, lazima kuwe na social distance, muwe mbali kidogo.
Yes.
Anasema Rotimi kwamba kwenye hii video kama unatazama vizuri hajamshika yule dada ambaye alikuwa naye. Lakini Rotimi wakati anazungumzia ni kama anaashiria pia kwamba hajamshika kwa sababu alikuwa na Vanessa, yani kwamba kwa sababu yuko na Vanessa sasa hivi kwenye mahusiano, so hakutaka kufanya extra. Hasemi exactly hicho kitu, lakini kama ana portray because I'm with something something na yeah. Kwa hiyo yani ukiachana na social distance pia mi ukiangalia hiyo video uta notice sijamshika huyo dada.
Ndio.
Huyu hapa Rotimi mwenyewe anaongea.
Yeah.
Corona and social distancing. How do you shoot a video and still like,
Do that?
yeah.
Well, we had this nice little 6 feet in situation, but in music videos, I don't touch. As you will see in the video tonight, I make sure I don't touch anything. Your boy is in a situation, so I don't be touching nothing. I don't touch nothing. We just silhouette. So as you see,
Now kuna watu John Jackson duniani ukiachana na Rotimi ambao wameigiza, wengine ni wasanii, kuna vitu vingi wameshindwa kufanya kwa sababu ya mahusiano yao binafsi au kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zipo.
Yeah. Kabisa.
Ya, kwa mfano ukienda kule Hollywood, ukiwaangalia watu kama Denzel Washington, ukiwaangalia watu kama Janet Jackson, Neil McDonough, utagundua kuna michongo ambayo imetokea.
Yeah.
Kwanza nikupe update ama kwanza nikuelezee kati ya watu ambao hawafanyagi kiss scenes ama wamewahi kukataa kumkiss mtu mwingine kwenye scene.
Okay.
Kuna Neil McDonough, umeelewa? Utakuwa umemwona sana kwenye filamu kubwa kubwa tu kama Captain America, lakini kitu ambacho hautawahi kuona ni yeye akikiss kwenye screen. Why? Kwa sababu yeye ni Mkristo na anaamini hiyo sio sawa, na pia kwa sababu ya mke wake, so anakataaga.
Okay.
Anasema ukiwa una shoot scenes za kuua, hiyo sio ukweli, ni feki. Lakini ukishuti akaicheza, lakini ukishuti scene umekaa na mwanamke juu ya kitanda, hiyo ni real, so fake.
Kwa hiyo anaweza akaicheza.
Kwa hiyo yeye hawezi kufanya. Na hiyo imewahi kumsababishia Neil McDonough kukosa michongo kibao.
Yeah.
Kuna movie ambazo amewahi kukosa kwa sababu yeye hawezi kufanya scenes za kukiss. Umeelewa?
Umeona? Ukiangalia upande mwingine utakutana na Denzel Washington.
Yeah.
Hivi ni nani asiyetaka kumkiss Julia Roberts mwaka 1993 alivyokuwa pisi kali?
Noma, pisi kama pisi.
Yaani pisi kali, pisi kali. Na Denzel Washington kwenye filamu mwaka 1993 ya The Pelican Brief, kipindi hiko Julia Roberts alikuwa mkali balaa na keki ya taifa.
Yeah.
Yeye alikataa na aliitoa scene ambayo inamhusisha yeye kumkiss Julia Roberts ambaye ndo alikuwa actress mwenzake.
Okay. Nice.
Umeona, na baadaye pia likawa ni jambo la kuzoeleka. Denzel baadaye amekuja amekataa kiss tofauti tofauti za kwenye series, anaambia mimi bwana, hii scene mimi siwezi, hii sitaicheza. Sasa moja ambayo najua kuna za kibongo, hebu nipe ya kibongo kabla sijakupa hii kubwa ya Tupac na Janet Jackson.
Of course kibongo bongo kama umechunguza vizuri Mina kwenye videos za baadhi ya wasanii, mojawapo ni AY mzee wa commercial. Ukifuatilia video zake nyingi sana ni nadra sana umkute eti amemsogelea bebe, yani kaisogelea bebe karibu. Yani ni mara chache sana. Lakini pia FA pia kama umemchunguza vizuri FA alikuwa anamkimbia Maua Sama kwenye ile video yao ile.
Lakini unajua FA, hebu tumwangalie vizuri, waite wamwone gwiji. FA ni kama anamkimbia maua hivi, kama hataki nani. Kwa nini mzoma binti damdam? Now ngoja nikupeleke kwenye hii ya mwisho kabisa, John Jackson.
Oh yeah.
Inaweza ikakustajabisha. Kwenye filamu nyingine ya mwaka 1993 ya Poetic Justice, Janet Jackson alipangiwa scene ya kukiss na Tupac marehemu.
Yeah.
Scene ambayo ili happen baadaye, lakini inasemekana Janet alikataa kukiss na Tupac mpaka Tupac akapime virusi vya ukimwi.
Ebane.
Kwa hiyo Janet Jackson alirequest akasema, mi kama na shoot na Tupac, mi naomba muhakikishe Tupac anapima VVU kwanza.
Na Tupac alipima kweli?
Umeona? Sasa hiyo sijui, lakini Tupac mwenyewe amejibu. Kwenye mahojiano Tupac amewahi kuulizwa kama hili jambo ni la kweli kwamba Janet Jackson alikataa mpaka yeye apime virusi vya ukimwi. Akajibu yeye hajui kama Janet ndo alitoa hiyo oda, lakini ni kweli amewahi kuambiwa kwenye ile movie kabla hajaigiza alipewa oda akaambiwa wewe nenda kapime VVU.
Yeah.
Kitu ambacho anasema mwenyewe kilimfanya ajisikie kama ametukanwa sana. Kwamba okay, kwa sababu mimi naenda kukiss mtu ndo sitaweza kunani.
Yeah.
Umeona issue ya Janet Jackson na Tupac. Huyu hapa Tupac mwenyewe alikuwa anaelezea hiyo situation ilivyokuwa.
It's absolutely true. It wasn't, I don't know if it was Janet that it came from, but I know that they suddenly, out of the blue, they wanted me to take an AIDS test for this love scene. And I did not agree, I did not disagree if we were really going to make love.
So, wakati unatazama movies, unatazama series, unatazama mziki videos, uelewe kwamba kuna wasanii ambao kuna vitu hawawezi kufanya, huwa wanakuwa na limit navyo.
Kabisa.
Mmoja hapo ni Rotimi ambaye tuko tunamzungumzia leo kwenye In My Bed, ameshindwa kabisa kumshika mrembo.
Sema watu wanajiuliza ni kwa sababu ya labda corona au ni ile heshima kweli alikuwa nayo kwa Vanessa.
Vanessa ameuliza, je, coronavirus ndio imekusababisha kwamba muwe mna social distance na nini, changamoto ilikuwaje?
Sababu ukiangalia zile ngoma zake zingine. Yeah.
Lakini kwenye kujibu lile swali Rotimi anavyoelezea ni kama ana direct kwamba ukiachana na coronavirus kuna hilo pia la kwamba yeye yuko na Vanessa.
Je, kama alikuwa kama anamjaza.
Mimi sijui sasa kamjaza kwenye live ni yeye, sisi kazi yetu ni kuongelea. Bana, thank you so much kwa kusikiliza ER. Kama una chochote ambacho ungependa, asante kwa kusikiliza, kutazama ER. Kama kuna chochote ambacho ungependa tuwe tunakizungumzia kupitia Entertainment Reviews, Mina Ali na John Jackson, hebu tuandikie. Mimi kupitia Instagram yangu natumia Mina_Ali.
Kwenye Instagram mimi natumia John Jackson _TZ.
Thank you so much for listening. Mpaka siku nyingine, hii inaitwa Entertainment Reviews. Bye.